Bila shaka ni ndani ya Melissa TV, naitwa Shikuku. Hapa tumekuwa na mgeni wetu Mheshimiwa Mogire James ambaye anawania kiti cha wadi hapa Mukuru kwa Reuben Ward ambaye iko katika eneo bunge la Embakasi Kusini hapa jijini Nairobi. Mheshimiwa, tumekuwa tukiongelelea masuala, umeambia watu wa Mukuru kwa Reuben masuala ya hapa na pale, umewaeleza jinsi vile ungelipenda kuboresha maisha yao, umewaeleza jinsi vile ungelipenda kila kitu huko kiwe sawa, ungeeleza jinsi vile unataka sana kuwa kiongozi wao. Na hilo bila shaka sisi kama Melissa TV tunakuwa tuko nyuma yako na tutaweza kuwa tunapeperusha kile ambacho kidogo utakuwa unataka kiwafikie wananchi, utakuwa unataka kiwafikie wale wakazi ambao unaazimia ama uko na azma ya kwenda kuwaongoza. Na mheshimiwa, katika hali ya kukamilisha mazungumzo yetu baina yetu na wewe, manake umetutembelea kwenye studio hii, lile swala ambalo ningelipenda kukuuliza ni je, vijana wa pale Mukuru kwa Reuben Ward ungelipenda kuwaambia nini haswa katika hali ya usalama, hali ya maisha kiujumla na hali ya mambo ya kazi na mambo mengine? Je, ungelipenda kuambia nini wewe kama aspiring MCA ambaye unakuja?
Mimi kama aspiring MCA ya 2027 na mimi kama Mogire, kidogo naambia vijana watulie, mambo ndio imeanza kuchemuka. Watulie, tuende polepole nao. Najua kwamba ikifika hiyo wakati sisi na vijana tuko pamoja.
Iko sawa.
Na vijana kwa sasa hivi ndio tunatangulisha mbele uongozi kwa sasa hivi ndio wa vijana.
35. Hiyo iko sawa. 89. 35 or 52.
Mimi kile ambacho ningeweza kuambia vijana wafanye, vijana chukua, nenda mshike IDs, ofisi ziko free, mwende mshike IDs.
35. Eh? 35. Inanyonya video inanyonyanga moto. Lakini iko sawa.
Wakati IEBC wataanza kuregister voters, mwende muregister, ndio posa tuweze kuwin hii kiti yetu ya MCA.
Next mtakuwa tunakunywa maji kwa ofisi ya Melissa TV.
Baada ya hapo kazi itaanza kufanyika.
Sasa mnatuweka na njaa, hata mimi sikujua tunakuja kunywa.
Najua kwamba vijana wengi wa Mukuru kwa Reuben wameteseka sana, hawana kazi, they are jobless.
Hata mimi sikujua. Hata mimi.
Wengine wamepotelea kwa betting shops, ni kwa ajili hawana vibarua.
Hii ni iko sawa. Hii low.
So kwangu mimi nawaambia kwamba wacha waregister, tushike IDs, tushike votes, ndio hii maneno itakuwa sawa kwenda mbele. Hasa kwa hao wenye wanaingia kwa betting shops, vijana wamepotelea huko,
Haitaki
wamepoteza familia wengi kwa ajili ya kutokuwa na kazi.
Huwa unaeditia hapa. Haina Kama zile za jana umeedit. Hizo wewe unapiga kwa simu.
Tuambatane pamoja, tuende sawasawa, tushirikiane ndio tuweze kuboresha maisha yetu.
Yaani editia kwa simu. Ah, kwa laptop.
Ikiwa kwamba tutafanya vile hii maneno nimeongea na vile nimewaambia, tuweze kuwin hii kiti yetu ambapo itatupatia kazi, itatupatia kila matunda yale ambayo sisi tunahitaji.
Hii
Bila shaka swali la mwisho tukikamilisha jamvi la mahojiano haya ama mazungumzo haya. Bila shaka kwenye mechi lazima tukue na yule ambaye wazungu wanaita referee. Je, tuliona tume ya Mheshimiwa Makanda wakiwa pale kwenye chumba pale South C wakifanya mambo ya uchaguzi ama kufanya interview wale ambao wanakuja kuwa makamishna na yule ambaye atakayechukua nafasi ya aliyekuwa kiongozi Mheshimiwa Wafula Chebukati ambaye alituaga hivi karibuni, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Je, unaona yule ambaye atakuwa referee katika masuala haya ya uongozi, ni nini ungelipenda kumwambia mapema hii kabla hata jina lake halijawekwa kwenye meza? Maanake tunajua kwamba hivi karibuni hayo majina yataweza kupelekwa kwenye meza ya rais, yataweza kupelekwa kwenye bunge na kisha baadaye yataweza kufanyiwa kile wazungu wanaita vetting, na kisha baadaye wataweza kukua veiled kwa wananchi, ili sasa kuwa kwamba hawa ndio wanashikilia IEBC, huyu ndio kinara na huyu. Je, ungeliwaambia wafanye kazi kwa njia iliyo vipi? Maanake jinsi vile unaelewa nchi yetu, IEBC imekuwa ya kulaumiwa hapa na pale.
Hasa ninaomba kwamba yule